Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupitishe katika uchaguzi huu kwa salama na kwa amani. Na nikubaliane na maneno yaliyozungumza mmoja hapa, kama labda Sheikh Nuruddin Kishki au nani, sikumzingatia vizuri. Alisema sisi hatuzungumzi kwa kushinikizwa, wala iwe twazungumza amani kwa sababu nyuma yetu kuna watu wanatuambia kazungumzeni amani, kazungumzeni amani. Hatuzungumzi hivyo. Amani hatukuanza leo. Amani tumeanza muda mrefu. Mamufti wote waliopita, mufti wa kwanza Sheikh Ahmed bin Juma bin Hemed pamoja na Baba Askofu Sendoro walianzisha kamati za amani nchini kupitia mikoa za maisha. Sheikh Ahmed bin Juma bin Hemed na Askofu Sendoro walianzisha, kukawa kuna kamati zilizoko mikoani za mambo ya amani. Haya, kipindi kile kulikuwa na vurugu gani? Kipindi kile kulikuwa na jambo gani? Kulikuwa hakuna jambo. Zikenda mpaka akaja mufti mwingine Sheikh Isa Shaaban Simba, zikaendelea. Na huyu mtoto Sheikh Alhadi alisimamia sana masuala hayo. Alisimamia sana masuala hayo. Ikawa kama hana mawaidha, mawaidha yake ni hayo hayo. Kama kaishiwa mawaidha hivi. Lakini katika kufata habari ya zile kamati za amani, waliona Sheikh wetu Sheikh Ahmed bin Juma mufti wa mwanzo na Waislamu na viongozi waliokuwako katika kipindi kile, na mimi ni mmoja wapo kwa sababu nilikuwa mjumbe wa baraza la ulama kipindi cha Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed kwa kunichagua mwenyewe. Kasimamia mambo ya amani kipindi cha Sheikh Isa Shabani, nikawa mjumbe wa baraza la ulama, kisha nikawa naibu mufti. Tukasimamia mambo hayo na masheikh zetu wa mikoa wote wakatusaidia, wilaya mpaka kwenye misikiti, na mpaka kipindi hiki sasa tunaendelea. Alafu atokea mtu anaona jambo jipya eti tumeanza jana. Jalla jalalu. Kumbukumbu ni kitu muhimu sana. Mtu kuwa na kumbukumbu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo haya ni mambo ya zamani tuendelea, na ni kwa kuwa ni amri ya Mungu. Hata huo Uislamu wenyewe tunaojifakharisha nao, maana yake ni amani. Katiririka hapa Sheikh Al-Hadi Salum na aya za amani, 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 salamun qawlan min rabbir rahim, zote amani, amani. Yani Mungu atawaamkia watu wa peponi kwa maneno hayo. Anawaamkia watu wa peponi. Watu wa peponi na wao wenyewe kwa wenyewe wanaamkia na maamkizi, wa tahiyatuhum fiha salam. Ni amani tu. Sasa amani imezungumzwa katika Qur'ani kila mahala. Wewe tuambie ndio tuanza sasa. Jamani, mbona watu wanashindwa kuelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nisisitize kwamba jambo la kuendelea kuizungumza amani ni wajibu wa kila Muislamu, wajibu wa wanazuoni, wajibu wa mashekhe, mambo yao ya zamani, mambo yao ya kitabu chao Qur'ani. Kwani Qur'ani imeteremka lini mpaka liwe jambo jipya? Sheikh Suleiman Bana, Qur'ani imetoka iteremke miaka 1000 na ngapi bwana? Kwa hesabu za Hijra
1447.
47, lakini nyuma kidogo kabla ya Hijra imeshuka Qur'an. Umeeleweka? Toka wakati huo Qur'ani inazungumza amani. Sisi tuna quote kutoka katika Qur'ani iliyoshuka miaka hiyo elfu ngapi na moja? 1447, ni karibu na 50 na kitu hivi.
1453.
Haya, 53, 1453 zimepigwa hesabu hapa. 1453. Qur'ani ilikuwa ikizungumza amani kipindi hicho. Sisi tunachukua tuna koti aya kutoka katika Qur'ani iliyoshuka miaka hiyo yote, na imeshuka katika jumla ya miaka 23. Miaka 10 Makka, miaka 13 Madina. 13 na 10 asbaha kam? 23. Naam. Mpaka Mtume anasema sikumiachia jambo lolote ambalo nimemiachia mimi ni vitu viwili tu, kitabu cha Mungu yani Qur'ani na mwenendo wangu yani Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa amesimama kina Sheikh Mziwanda, amesimama Sheikh Al-Hadi, amesimama Sheikh Walidi, amesimama Sheikh Kundesha, pamoja na unyamwezi wake nikazungumza vizuri. Unasikia bwana? Wote wamezungumza ni aya tu, hadithi tu, aya tu, hadithi tu. Kasema Sheikh Abdullah Dauga hapa, aya tu, hadithi tu. Miaka 1453. Wewe waona kuzungumza amani kama kwamba jambo jipya wanazungumza mashehe. Mashehe wamechelewa kamwe kuzungumza.
Wamechelewa, lakini kwa sababu wamekumbuka, ndio miaka hiyo nimejaribu kumirudisha nyuma mpate kuelewa kwamba hili jambo alikuanza sasa, limeanza muda mrefu sana. Lakini jambo jingine ni hilo la kwenda kutumia demokrasia yako, haki yako ya kidemokrasia kupiga kura. Kwa sababu gani? Hata kama una chuki na mtu, kwa mfano, hata kama una chuki na mtu unajihangaisha, yani akili haikubali na mantiki haikubali. Ukiwa na chuki ya mtu au una chuki na mtu, hutaki kupiga kura kwa sababu una chuki naye, si atachaguliwa yule ambaye wewe humtaki. Chuki ni kupiga kura, sio chuki kuacha kupiga kura. Unajihangaisha bure. Umeeleweka eh? Usisuse bwana, nenda kapige kura, kwa sababu taifa linategemea kura yako. Demokrasia inaanzia kwenye kura yako. Kapige kura, na kura ni Uislamu. Tulisema hii mada iache kwa sababu ndefu sana, ilikuwa izungumzwe na shekhe mmoja alipangwa hapa, tukasema hii acheni, ndefu mno hii. Hawa watakaozungumza itakuwa tayari tafsiri ya kura tu, kuonesha kura ina uhalali katika Uislamu au haina. Jamani, elimu ndogo udhia. Kuna Kiswahili kinasema elimu ndogo udhia. Ndio maana nataka watu wasome. Taallam fa innal ilma zainun li ahli. Jifunze shekhe, jifunze mwalimu. Kujifunza ndio kipambo kwa yule mwenyewe. Lazima ujifunze ilmu. Dini hii sio elimu ya kijingajinga, wala sio dini ya kushinikiza shinikizwa wala kuamrishwa amrishwa. Sisi tunaangalia, je, Qur'ani imesema? Imesema, basi tayari. Mtume kasema, khalas. Tunafuata hayo. Ndio maana unaona tunazungumzia amani. Ndugu zangu Waislamu, mimi niwaombe tutoke kwenda kupiga kura. Ngojeni nikupeni mfano mmoja mzuri. Kule kwetu kijijini kuna miaka fulani babangu aliugua. Sasa nikienda kumuuguza, alafu kila kitaka kurudi ndani anambia kaa tu bwana hapa. Kaa ni kifo nione. Sheikh Zubair ibn Ali. Alafu katika kipindi kile nilichokaa ikatokea kuna uchaguzi wa zile serikali za vijiji vya mtaa sijui nini. Sasa kuna nyumba moja inataka kufunguliwa baa, na sisi pana msikiti pale umejengwa zamani na wazee. Lakini upande ubavu wa pili kuna jamaa mmoja ana pesa pesa, afu kiburi. Kiburi, sasa tunajenga tu hapa, tunatengeneza hapa, tunanunua, tunajenga baa. Watu watakuwa wanakunywa kunywa hivi mpaka karibu ya msikiti huko watakuwa wanakaa. Sikaambia vijana msifanye ugomvi wala msifanye nini, Uislamu hautaki mambo ya ugomvi. Uislamu dini ya utulivu. Alafu nikafikiria nikaona dawa yake nini? Nikaingia katika serikali ya kijiji. Nikaingia katika uchaguzi. Bahati nzuri ni mtu unapendwa na watu, kuingia katika uchaguzi 100 kwa 100 nikapata kura. 100 kwa 100. Kasema sasa watanitambua kwenye vikao. Kwenye vikao tulipofika, kitu cha kwanza nilicheza na ile nyumba tu kwamba haina ruhusa kuweka baa pale. Kwa sababu hakuna aliyekubali, lazima tujue sisi tukubaliane na huyu kwamba inafaa kuweka baa. Haifai.